Mtazamaji wa Manara TV, hapa nipo na Mikoi KISUGU, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. KISUGU, habari za uzima wako?
Uzima niko salama, niko na afya njema. Staili zote nashukuriwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, vinavyoona visivyoona, vinavyotembea visivyotembea. Nachukua nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kunyanyua mikono juu, tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wana Simba matakwa yetu na maombi yetu, kwa sababu tunajua kheri minallah, shari minallah. Kila jambo linabaki kwa kwake. Lakini matumaini siku zote Waswahili wanasema wakiwa wengi dua za watu wengi, basi Mwenyezi Mungu afanyaje? Anazipokea. Kimsingi niseme tu bila unafiki wote, leo Simba tuko wengi. Na naamini dua zetu leo Mungu anaenda kufanyaje? Kuzipokea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani kwamba mambo yanakwenda kukamilika.
Labda unadhani utakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani kwa Simba kwa sababu mnatanguliwa magoli mawili?
Uwezo ukazungumzia fainali alafu mechi ikawa nyepesi. Wana Simba wote tuliokuja hapa tunakiri kwamba mechi itakuwa ngumu. Lakini kwa nini tumekuja? Moja, tumekuja kwa sababu ya kuwainikiza wachezaji, kushangilia kwa wakati wote, kuwapa nguvu na spirit wachezaji wetu kufanyaje? Kwenda kupambana. Leo tuko katika fainali ya shirikisho barani Afrika. Moja ambaye tunachojidaia ni historia na rekodi ambayo tuliiweka mwaka huu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba Sports katika mashindano ya shirikisho hatujapoteza mechi. Lakini kinachofurahisha zaidi, wapi tunakwenda kucheza fainali? Tunakuja kucheza New Amaan Zanzibar. New Amaan Zanzibar ndio sehemu iliyoweka historia ya Simba kwenda fainali ya shirikisho barani Afrika. Stellenbosch alikufa hapa. Fainali Simba waliingilia hapa. Kama fainali Simba waliingilia hapa, hakuna sababu yote Simba hapa asichukue nini?
Okay, labda kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo Simba lazima itachukua ubingwa?
Slogan ya umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Wachezaji wako vizuri, management ya Simba wako sawa sawa. Mashabiki wa Simba, mimi naamini kwamba Manara TV nyinyi mmekuwa mashahidi. Tunazungumza nanyi ni saa 5, lakini watu wameshakuwa wengi uwanja wa New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo slogan ya nguvu moja inakwenda kutupa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa tunachojidaia, tuna kikosi bora Simba Sports. Tuna wachezaji ambao wao dhamira na nia yao kuona namna ambavyo leo wanakwenda kutoa ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio moja ya sababu ambayo kujidaia. Lakini Afrika Mashariki na Kati ndio timu pekee ambayo ina benchi bora. Ubora wa benchi yetu katika ukanda wote barani Afrika, semeni kokote wana Simba, temeni kifua mbele, ndio timu yenye benchi bora kuliko timu yote katika bara la Afrika. Moja ya sababu ndio timu iliyofanya usajili wa wachezaji 13 wapya ambao hakuna timu yote Afrika iliyowahi kufanya kwa miaka 15 fanyaje iliyopita. Mwaka huu tumeingiza wachezaji wapya 15. Tukaja slogan Simba tunajenga timu, lakini mwalimu akasema kwa timu hii mlionipa, kama unakumbuka siku ya Simba Day, anasema anakwenda kufanya surprise kubwa kwenye bara la Afrika. Leo katika timu zaidi ya 58 zilizocheza katika shirikisho barani Afrika, Mwamba Simba Sports yupo anakwenda kucheza fainali. Tuna sababu nyingi za kujidaia, lakini yote kwa yote tuko kwenye ardhi ya Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi.
Zanzibar. Okay, mwanzoni wakati taarifa imetoka kwamba pengine mchezo mtachezea hapa, kulikuwa na malalamiko kwa baadhi yenu kwamba uwanja wa Amani hivi na hivi waga ni mgumu sana kwenu. Hili kwako unalizungumziaje?
Yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Focus ya wana Simba leo kuzungumzia fainali ya shirikisho barani Afrika na inachezwa katika uwanja wa New
Amani. Kila laheri.
Asante, niwashukuru sana Manara TV.
Huyo ni